Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Na ligi zimechezwa kwa mujibu wa kalenda TFF.
Furahi, tuendelee kushirikiana ili basi tufurahie tamasha letu la muziki hapa Arusha katika uwanja huu wa Stadium.
Na kikubwa zaidi tumeweza kucheza mashindano ya vijana ya under 17 na under 15 katika mkoa wa Arusha. Hilo ni jambo la kujivunia, sababu ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya mikoa labda ikuweza kufanikiwa kucheza mashindano ya vijana chini ya miaka 15 na chini ya miaka 17, lakini Arusha sisi tumeweza kucheza na kuwakilisha kwenda kucheza mashindano ya kitaifa ya vijana chini ya miaka 15 na 17, na vile vile baadhi ya wachezaji wetu kuweza kuchaguliwa kuingia kwenye kambi ya mashindano ya vijana chini ya miaka 17 na 18.
Kwa hiyo machache niwashukuru, niseme asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Si hilo tu, kwenye sekta ya waamuzi tumekuwa tuna waamuzi bora katika mkoa wa Arusha, waamuzi walioweza kufanya vizuri sana katika mkoa wa Arusha, kwa Tanzania, waliofanya Tanzania vizuri wao wanatoka Arusha.
Nimekuwa na masai tunalewa,
Si hilo tu, hata kwa upande wa makocha. Kwa upande wa makocha tumekuwa na makocha bora, hata wakufunzi wa makocha. Juzi juzi imefanyika semina
maji gizani nakosa hewa.
Asante sana Dr.
TFF ya kuandaa waalimu wa makocha kutoka grassroots wanaofundisha kozi ya awali.
Donald Kisanga. Na wakati huo, wakati hao wasanii wanaimba ambao wametajwa,
Tumetoa Arusha makocha vijana wawili ambayo wenye daraja la kwanza, ambayo hicho ni jambo la kujivunia.
tunaomba mtoa mada wa CRDB
Kuna mikoa ambayo haijaweza kutoa, lakini sisi tumetoa makocha wawili katika mkoa wa Arusha ambao watakuwa wanahudumu kwenye kanda ya kaskazini.
ajiandae, na wakati huo mtoa mada pia kutoka idara ya afya aweze kujiandaa kwa ajili ya kutupa mawili matatu kwa siku ya leo.
Kwa maeneo ukijaribu kuangalia ni mafanikio makubwa. Si hivyo, tumeendelea kuwepo na timu ya wanawake ligi kuu. Timu ya wanawake ligi kuu, tunaye timu ya wanawake ya Tanzanite iko ligi kuu, hayo ni mafanikio. Kuna mikoa mingi Tanzania, katika mikoa zaidi ya 25 ambayo hawana soka la wanawake, lakini sisi tumeweza kufanikiwa kuwa na timu ya wanawake ligi kuu, na hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia sisi kama mkoa wetu wa Arusha, ambapo ni jambo kubwa sana tunaweza tukajivunia na tukatembea kifua mbele, ambapo wengine wanabeza wanaona haya si mafanikio, lakini haya ni mafanikio makubwa sana.
Halo, wale wa hip hop, hip hop.
Ukijaribu kuangalia hata mwendelezo wa timu yetu ya Arusha Football Club si mbaya, ni mzuri. Ni watu wa Arusha tu kushikamana pamoja kuisupport timu ile kiuchumi iweze kwenda ligi kuu.
Baada ya hao kutoka hapa, watafuata hip hop Leonard.
Inaweza, ina wachezaji ambao wanaojituma, ina viongozi ambao wanaojua ni nini wanachokihitaji kwa ajili ya kuendeleza soka katika mkoa wao.
Leonard, mahali popote ulipo usogee. Baada ya hapo atafuata Dogo.
Kwa maana hiyo ni mafanikio kupitia viongozi wa FC wamekuwa hawalali usiku na mchana na wadau wao.
Dogo nani huyu? Anaitwa Dogo. Baada ya kutoka hawa atafuata Leonard.
Tuwaamini FC, tuwasupport FC, wana uwezo wa kutupeleka ligi kuu. Sioni sababu ya wafanyabiashara kukimbilia timu zilizokuwa nje ya mkoa wa Arusha, lakini wanaweza hapa wakasupport timu ya Arusha Football Club ikafanikiwa na tukawa na timu ya ligi kuu kutokana na timu ilivyosukwa na viongozi bora FC na wadau, na hata nyewe waandishi wa habari mna sehemu kubwa sana ya kuchangia katika soka letu la mkoa wa Arusha. Mmekuwa mkiitangaza Arusha vizuri. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Pia mafanikio mengine ni siyasahau ni ya waandishi wa habari.
Kila panapokucha mie natazama njia na alama machoni pa kutokea.
Wamekuwa mbele kuipigania Arusha yao, wamekuwa mbele kuzungumzia swala la michezo katika mkoa wetu wa Arusha.
Kila nachofanya naona kama nakosea.
Kwa maana hiyo pia hayo ni mafanikio, sababu kipindi cha nyuma waandishi wa habari wa Arusha walikuwa hawaipendi Arusha, wanaielezea kwa mabaya, lakini sasa hivi wanaielezea kwa Arusha.
Sero nimetoka mie kama mabusea. Kila panapokucha mie natazama njia na alama za mlango machoni pa kutokea. Kila nachofanya naona kama nakosea.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo mimi naweza nikajivunia kwa waandishi wa habari wanaotoka katika mkoa wangu wa Arusha.
Sero nimetoka mie kama mabusea. Asiri kuna vipaji la tatizo ni mitaji.
Changamoto sasa zilizojitokeza ndani ya mchezo
Wapo wenye vipaji la tatizo ni mitaji. Asiri kuna vipaji la tatizo ni mitaji.
Changamoto ziko bado, wafadhili hawajawa commitment, wamekuwa waoga, sijui wanaogopa nini, sababu tukiona wafadhili wa kutosha kuendesha soka ndo mtaji mkubwa.
Wapo wenye vipaji la tatizo ni mitaji. Kila nachofanya naona kama nakosea. Sero nimetoka mie kama mabusea. Kila panapokucha mie natazama njia na alama za mlango machoni pa kutokea.
Huwezi ukaendesha soka bila kuwa na pesa, sababu hata nyewe waandishi wa habari mnahitaji semina kwa ajili ya habari za michezo.
Nimetoka mie kama mabusea. Kila panapokucha mie natazama njia.
Kwa maana hiyo wafadhili wakijitokeza kwa wingi, hata nyewe waandishi wa habari, sisi kama chama cha mpira tunaweza tukaandaa semina kwa ajili ya kuwaendeleza.
Maisha ni magumu brother, usikate tamaa ila cha msingi ni kukaza.
Mnajua, lakini kujua zaidi kwa habari za michezo mtaziripoti vipi?
Tena siku hazigande brother, taisubiri yangu yaja, taisubiri yangu yaja, taisubiri yangu yaja, taisubiri yangu yaja.
Kwa maana hiyo ni changamoto, watu wamekuwa waoga kuingia labda kutokana na historia ya nyuma ya Arusha, lakini mimi nawahakikishia kwamba hiyo changamoto wafadhili waiondoe, waje tufanye kazi, tuendeleze mkoa wetu ambaye ni mkoa wa kihistoria.
Mwenyezi Mungu aliumba upendo, pesa na magari ni ya mwanadamu. Sijevuruga imani yako kijana mwenzangu, hata kama upo chini sana usikate tamaa.
Arusha ni mkoa wa kitalii, hauwezi ukafika sehemu ambayo yoyote duniani. Arusha ni senta ya utalii. Kwa hiyo tufanye sport and tourism kwamba tuendeleze.
Mwombe Mungu kwa bidii, pambana utaweza, usikate tamaa.
Hata watu wakicheza mpira tumeona kwamba wachezaji wakubwa wanakuja kutalii Tanzania, na lazima watu katika uwanja wetu wa Kilimanjaro Airport, na wakitua pale lazima waje Arusha, na wakija Arusha kwenye michezo lazima watamani.
Changamoto tumeumbiwa si ya wanadamu, kila kuna ng'ombe wala kondoo, ni wanadamu. Hata kama upo chini sana usikate tamaa.
Tungekuwa tuna timu ya ligi kuu, tunazo academy, tunazo nini, kama vile tunavyoona Future Star anavyofanya na timu zingine taasisi zinazofanya michezo yao.
Mwombe Mungu kwa bidii, pambana utaweza, usikate tamaa. Ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili, usikate tamaa.
Kwa maana hiyo tunaweza tukaendelea tukaendeleza.
Mwombe Mungu kwa bidii, pambana utaweza, usikate tamaa.
Hizo ni changamoto ambazo tunaziona kupitia wafadhili, ambaye serikali kidogo mimi siwezi nikailaumu serikali, imekuwa ikijaribu kupushi, inajaribu kupushi, lakini bado inahitajika kuongeza nguvu.
Kila panapokucha mie natazama njia na alama za mlango machoni pa kutokea. Mwenyezi Mungu aliumba upendo, pesa na
Inatakiwa.
Mikakati sasa mwaka ujao ili kuendeleza kukuza mchezo wa soka mkoani Arusha, lakini pia kuweza kupata.
magari ni ya mwanadamu. Jevuruga imani Japo kijana mwenzangu, hata kama upo chini sana usikate tamaa.
Mikakati sisi tunataka tuje na Januari tutakapokuja sisi kama chama cha mpira tuje na kauli mbiu yetu.
Mwombe Mungu kwa bidii, pambana utaweza, usikate tamaa.
Nyewe waandishi wa habari mtusaidie kuitangaza kwa ajili ya kuweza kupata wafadhili.
Ugumu wa maisha ndo kipimo cha akili, usikate tamaa. Mwombe Mungu kwa bidii, pambana utaweza, usikate tamaa.
Sisi kama sisi wenyewe hatuwezi tukafanya, nyewe waandishi wa habari mna sehemu kubwa. Nataka tuje na kauli mbiu kwamba tuna mikakati na mikakati mingine hauwezi kuitoa kwenye vyombo vya habari moja kwa moja, lakini itakapofikia wakati huo tutawaalika nyie mtusaidie kuitangaza hiyo mikakati.
Changamoto tumeumbiwa sio wanadamu, sio mbuzi, simba, ng'ombe wala kondoo, bali ni wanadamu. Hata kama upo chini sana usikate tamaa.
Inatakiwa mikakati hiyo ipitie kwenye vikao rasmi ili tutakapoitoa kwenu iwe ni rasmi zaidi, lakini tuna mikakati mikubwa sana kuhakikisha msimu unaokuja 2020-2021 tunafanya jambo kubwa katika soka letu katika mkoa wa Arusha.
Mwombe Mungu kwa bidii, pambana utaweza, usikate tamaa. Katika safari yangu ya mafanikio, tamani kuniona nikifanya, wanaotamani kuniona nikififia.
Angalia mashindano ya Chipukizi Cup ambayo ni East and Central Africa. Watu wanaweza kuangalia yale mashindano wakaona kama vile ni ya Future Star peke yake.
Sina muda nao wala sina temu nao, sina muda nao wala sina temu nao.
Sisi chama cha mpira tuna mkono mkubwa, pia sisi tunasaidia kuya support yale mashindano yaweze kuwepo.
Wenye raha zao za chuki, wenye raha zao za chuki, wenye raha zao za chuki, waliotamani kuniona nikifanya, wanaotamani kuniona nikififia.
Sisi mikakati yetu ni kuendeleza kuwa na taasisi nyingi zinaendesha mashindano aina ile, kama Future Star, kama Upendo Friends wanaendesha, na sisi chama cha mpira kazi yetu ni kusimamia mpira, kuhakikisha mashindano. Lakini vile vile tutakuwa tuna tournament ya vijana.
Nikujali mwenye kukuumba ni wa upendo, na magharibi mwanadamu, sijevuruga imani.
Tutakuwa tournament ya vijana. Tukimaliza ligi ya mkoa 2020, programu ya kwanza tukaanza nayo, tutaanza na youth. Lazima tuanze na youth kwa sababu ndo msingi wa mpira na mpira wa vijana ulizaliwa Arusha.
Japo kijana mwenzangu, kama upo chini sana usikate tamaa.
Kwa maana hiyo sisi si kwamba tunajifunza, sisi tunachukua mwendelezo wa soka la vijana katika mkoa wetu wa Arusha.
Mwombe Mungu kwa bidii, pambana utaweza.
Pata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.